Na mambo yako hatutaki. Kwa hivyo tafadhali pack your things na uelekee kwenu Sugoi. Mungu akubariki, uende ukae vizuri. Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga, Mzee Salim Nganga. Leo nilikuwa nataka kukuzia tu kidogo tu kuhusu mambo ambayo yaliyofanyika jana na Mheshimiwa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i among the others. Jana ilikuwa siku njema sana ambaye na itakuwa ikikumbuka kila wakati, ile ambaye Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo pamoja na wengine wa United Opposition walikuwa wametembea pande ile, akiwamo Mheshimiwa Natembeya. Nimesikia kwa muda mrefu watu wakilalamika kwamba katika ulimwengu wa Kalenjin, hawezi kubali watu kama Hussein watembee kwao, na kwamba watambui mwingine ila Ruto. Lakini maajabu jana ilionekana ajabu la mzee Rajabu, ila leo mzaa mwana akamuita Rajabu, kwamba walitembea jana mahali kunaitwa Bomet, na huko walikuwa wamejaa kama kitu ingine. Hapo kila mtu alijionea na macho ya nyama. Hapo jana tuliona Mheshimiwa Gachagua akiongea, na akakuja spokesman wa Kalenjin ambaye ametoka kwa hao wanaitwa Kipsigis, ambaye Kipsigis ndio kabila ile kubwa katika Kalenjin community. Je, wakati ile ambayo amesema one term inamaanisha nini? Kama wakati ambao alikuwa Bomet walitangaza rasmi kwamba tumenyanyaswa sana na mtoto wa nyumbani, amekuwa kama yeye ni mwiba katika miguu yetu, kwa sababu hawezi kuongea, hawezi saidiwa, unaambiwa kwanza nyamazeni, nisaidie watu wengine, ila huko kwingine hasaidii. Sasa maajabu ni haya, ningependa mniambie, je, kwa kweli Wakalenjin kama wamehama, Ruto atapata kura hata milioni 1 wapi? Kama wamehama, Kipsigis ndio walio wengi out of 2 million ambazo zinatoka Kalenjin community, almost 800,000, over 800,000 za Wakale ni za Kipsigis, na wamehama wote kwa jumla. Wameenda mpaka unasikia mpaka senator anatukanana huko, wanasema, "Oh, mumeona hata ule mzee mwenye tumbo kubwa." Jamani, nataka tuseme ukweli, kama watu wamechoka, wamechoka. Na tunasema hivi, watu wa Bomet wamejitokeza jana, wameonyesha kwamba wamechoka na wakasema ni one term. Kwa hivyo naomba tafadhali Mheshimiwa Ruto, baada ya kuharibu wakati mwingi ama usubiri mpaka siku ile ambayo atakakupeleka mbio kama mwizi, wewe funga vitu zako polepole, zingine peleka Narok, zile zingine upeleke mahali ambayo kunaitwa Sugoi, kwa sababu nina uhakika 100% kwamba wewe ni one term president. Hata hao wenye sema one term ni vile tu Wakenya wamesema tutulie kidogo, tulikuwa tunataka uende na half term. Kama si the late Prime Minister Bwana Raila Odinga alikusave, ukweli ulikuwa uende half term, lakini kwa sababu ya huruma na kumsikiza mzee Raila, sasa hii tumekupatia hiyo one term, lakini uende mapema. Kwa hivyo takusii tafadhali, umeona na macho yako ya nyama jana Bomet kwamba watu wamesema hataki story yako. Umesababisha mpaka Mheshimiwa Simba Arati ambaye alikuwa anaheshimika sana Kisii, sasa amekuwa bure kama supu ya malenge. Kwa hivyo tafadhali, nataka kwa si tafadhali, kama utawezekana, mjitayarishe, mweke kura zenu vizuri siku ya kura 2027 mwezi wa 8 tarehe 8, uhakikishe ukweli umetupa kura yako aidha kwa Kalonzo ama kiongozi ule atakayekuwa presidential candidate wa United Opposition, kwa sababu tayari tumeona ule ambaye tulikuwa naye ni ibilisi, mtu asiyojua adhali wala lamu. Mungu awabariki na awape uwezo.
Kabla umalize Nganga, tumeona viongozi wa kule maeneo ya Mulot and Bomet wakizungumza akisema kwamba Rigathi Gachagua amekuja kupiganisha watu na wanamwambia kwamba alifanya nini wakati ambapo alikuwa naibu wa rais, lakini pia tunakumbuka naibu wa rais kazi yake ni kumsaidia Rais. Na Riggy G pia tukamsikia akisema kwamba Wakale, Waluhya, Wakamba, Wakikuyu wanaingia State House kila wakati kupewa maendeleo na pesa, lakini wao wametengwa kule. Wadhania kwamba ni rahisi pia Rigathi Gachagua kuwa labda msemaji wa wale Kipsigis? Na pia wanasema kwamba swali la pili, wanasema kwamba pia shamba ambayo iliweza kuchukuliwa, wanasema kwamba hiyo shamba ya Mau Forest bado no compensation hadi wa sasa.
Ukweli wa mambo ni kwamba wale ambao walitolewa katika Mau Forest hadi wa leo hawajawahi kuwa compensated, na wale walikuwa wamepata shamba zao walikuwa wamelima hadi wa leo hawajawahi kuwa compensated. Na hiyo ni kitu ambaye inakera sana, kwa sababu ule mtu umemchomea nyumba na amebaki hapo, ana mbele wala nyuma, ana mahali pa kulima, ana mahali pa kukaa, amebaki hivyo. Na ikiwa kama hujaribu kunisaidia, huwezi sema kwamba utanisaidia. Neno la pili, Deputy President, deputy, kudeputize mtu, kwa hiyo neno la Kizungu kudeputize mtu unastahili uelewe ni kwamba ni msaidizi wa rais. Kwa hivyo kazi yote ambayo unayofanya inakuwa delegated kutoka kwa rais mwenyewe. Ikiwa kama hujapewa kazi huwezi fanya, kwa sababu hakuna mahali, ni kama mtu wa mkono akiwa na fundi. Fundi akiwa kama hajaanza kazi bado mtu wa mkono hakuna kazi ambayo anastahili kufanya. Kwa hivyo hakuna mahali ambayo anaweza laumu Gachagua kusema kwamba Gachagua hajafanya kazi, kwa sababu hata huyu yuko sahihi. Kazi yake ni kusema wewe, sijui nitafanya nini, sijui mimi si maneno, sijui nini, hata hivyo tu, kwa sababu deputy, including deputy wa governor atafanya nini? Niambie, deputy wa governor hata hapo kwenu kazi yake anafanyanga ni gani? Kwa hivyo lazima tuangalie ni nini kazi ambaye alipewa akashindwa kufanya. Ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Mheshimiwa Gachagua alisema nini ambaye alikuwa anaendelea, akawa mambo yote wazi, lakini hii matusi zingine ambayo oh, si huyu amekuja kugonganisha watu. Nani amegonganisha watu? Nini ambaye amesema ambaye ni tofauti na ile ambaye inayofanyika? Kama vile ambaye mi husema, kama wewe umenyanyasa watu, kwa kweli umenyanyasa, na kama hujanyanyasa, sema kweli hujanyanyasa. Na kwa hivyo tunaona ukweli Ruto umenyanyasa watu, na ndio sababu unaona watu wanahama. Au ma Kipsigis unayezungumzia saa hii ni wale ambaye wanapigwa hapo hapo tu mahali ambaye ulikuwa unatupiwa kiatu. Kumbuka hao. Hao ndio wale ambaye wanapigwa. Hao wananyang'anywa mashamba huko. Hao ndio walitoka pia Mau Forest. Sasa jamani, unataka mtu muvinye na anyamaze? Usema ukweli ni lazima useme shida zako sikia ambao umefinywa. Simple and clear. Hii mambo mengine ambayo utakayosema kwamba ati hao wanachochea, hakuna kitu inachochewa. Ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Na semalo lipo na kama lipo laja. Hawezi kuwa kama unasingiziwa na hawezi kuwa kama watu wote ambao wanatoka barabarani au wanakuchukia. Kama wanakuchukia basi na useme ni nini ambayo umefanya. Na saa hii unadai kwamba nitajajiwa na kazi yangu, Mheshimiwa Rais. Mimi hatuna maneno, lakini kazi yako ni gani ambayo umefanya? Manyumba ambayo ulisema kwamba unajenga imekuwa kama ile ya Yesu Kristo, ile ambayo alisema basi naenda kuwajengea manyumba na nitarudi. Na sasa ni miaka 2000 na kitu. Kwa hivyo yako tasubiri kwa miaka ngapi? Hiyo ndio maswali yetu. Si hatuna maneno. Ile kitu ambayo atakayefanya ni kwanza tuone kitu ambayo anayefanya. Kwa upande wangu vile ambavyo mimi ninaangalia ni kwamba wao waliamua kwamba wale wanakusumbua saa hii mnayesosana nao ni watu kutoka Central Province ambaye ni Wakikuyu na ndio wenye manyumba mingi katika town ya Nairobi. Ukaamua kuvunja vunja hizo manyumba ndio wao umewamaliza economically. That's why una shida na hiyo. Hakuna nyumba ambayo unajenga bali ni kubomoa manyumba uache ikiwa kiwanja. Baada ya kubomoa, kwa nini usibomoe sehemu moja umalize naye na ingine uendelee? Kwa nini unabomoa uache ikiwa kiwanja, watu wabaki hawana nyumba na watu wameanza kuhangaika? Wakisha hao watu wenye nyumba zile ziko hapo area hiyo wamebaki bila. Mbona kuna sehemu mingi sana ambayo hakujengwa manyumba na umewacha wazi? That's why tunakuchukia na mambo yako hatutaki. Kwa hivyo tafadhali pack your things na uelekee kwenu Sugoi. Mungu akubariki, uende ukae vizuri.